Kwenye klabu ya Simba cha sasa hivi na kuhakikisha kila kitu kilichokuwa na klabu ya Simba tunaenda kukinunua kwa pesa halali ya Kitanzania. Kwa hiyo ndio kazi yetu, na niwahakikishie Sunderland tawi la pesa tunaunga mkono jezi zake mzuri, na zitakapotoka basi tuko tayari na ndo mzigo kama unavyoona tunaenda tunachukua.
Tunaenda kuchukua. Haji Sunday Manara amerejea sasa. Anasema mwenye maiki zake amerudi tena.
Msema ovyo na muharibu mpira wa Tanzania amerudi, kwa sababu na chawa wa watu wenye hela anawazungumzia ili apate riziki. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na yeye, acha aje na uhakika hatachukua muda mrefu atafungiwa, kwa sababu disiplini yake iko chini sana. Huwezi kumtukana rais wa chama cha soka cha mpira mwenye mafanikio kama Wallace Karia. Wallace Karia ni rais wa mpira ambaye hakuna mfano. Wengine wameongoza kina Tenga, tunawaheshimu, wakina Ndolanga, wakina nani, lakini unapomzungumzia Wallace Karia tu akabadilisha tasnia ya mpira wa Tanzania mpaka imekuwa bora. Leo Karia kafanya mengi, lazima tuzungumze ukweli. Karia katika utawala wake timu ya taifa imeshiriki mashindano makubwa ambayo tulikuwa hatujashiriki muda mrefu. Utawala wake ameshiriki. Leo Karia ndo kiongozi ambaye kafanya mpaka Tanzania tumekuwa ligi namba 5 si namba 6. Sawa, katika kwenye utawala wake. Wallace Karia huyu huyu na ndio rais ambaye katika utawala wake klabu ya Simba imeingia katika hatua ya robo finali sita na mara 5 mara 6 katika uongozi wa Wallace Karia. Na maana anachokiongoza ni kitu sahihi. Wallace Karia huyu huyu ndio mwamba ambaye kajenga mpaka vyuo vya, kwa sababu ya kukuza vipaji vya vijana. Kuna chuo kiko Kigamboni, kuna chuo kiko Tanga na kuna vyuo vingine vinatengeneza katika utawala wake. Wallace Karia huyu na ndio mtu ambaye leo viwanja vingi vitafufuliwa na tunacheza mechi mpaka usiku katika utawala wake. Kwa hiyo unapomkuta mtu anamzungumzia Wallace Karia kwa mambo ya ovyo, huyo mtu ambaye hapendi maendeleo ya mpira wa Tanzania, huyo mtu wa ovyo. Leo huyo ambaye kafunguliwa jana si juzi, kosa alilomfungia kamtukana rais wa chama cha soka Tanzania ambaye ameleta mafanikio makubwa. Niambie leo kitu gani kakifanya huyo Haji katika mpira wa Tanzania? Hakuna zaidi ya porojo, zaidi ya porojo na maneno na uhuni ambao wa kuongelea viongozi wanaongoza mpira ovyo ovyo.
Wewe huoni? Huoni?
Kwa hiyo mtu kama yule hata akifunguliwa leo tunajua madhara hana, lakini niwaambie
Shabani Haji kafanya makubwa katika mpira wetu.
hakuna kubwa zaidi ya kujitengeneza yeye mazingira akajulikana. Alikuwa kwenye Simba, tukajua huyu ni chawa, kaondoka kahamia kwenye timu nyingine kwa maslahi yake. Hamna mshabiki wa kweli anahama klabu yake toka Ulaya mpaka huko Afrika. Wazungu tunawaona timu zao zinakuwa ligi kuu, zinashuka daraja, wanashuka nazo, wakirudi wanarudi nazo. Lakini kijana kwa sababu huku alikuwa anapita sehemu kuchanja chanja, michango imepungua, kaenda sehemu zingine amenunuliwa. Kwa hiyo huyo azungumzii mpira, huyo ni chawa, anazungumzia maslahi yake binafsi. Kwa hiyo haina haja kumjadili mtu kama huyo, mtu mwepesi mno, ana madhara na wala hatishi na wala hatuna hofu na yeye. Atazungumza hofu, mwisho wa siku baada muda mfupi atafungiwa, kwa sababu najua ni mtu ambaye roporopo chawa anawapamba watu wake mabosi ili waweze kumpa riziki. Kwa hiyo mi kufunguliwa kwake naona hamna madhara yoyote.
Hauoni madhara yoyote.
Semaji moja tu katika nchi ya Ahmed Ally, hamna mwingine.
Ah.
Waungane wasemaji wote katika ukanda wa CECAFA, lakini hawamwezi Ahmed Ally. Toka Ahmed kaanza kuzungumzia mpira wa Tanzania, hajawahi kupigwa faini, hajawahi kufungiwa, hajawahi kuonywa, kwa sababu anazungumzia vitu ambavyo viko kwenye mpira, na sisi ndio tunahitaji watu kama hao. Kwa hiyo unapotuletea watu wa kuongea ongea ovyo kwa sababu tajiri kamwekea kiasi fulani pembeni, hao watu kwetu sisi waga hawana madhara.
Kibu mpaka hivi sasa bado hajaripoti kambini.
Ukifika wakati wake ataripoti, kwa sababu leo nadhani kila mtu kamsikia meneja wake alivyosema Kibu Denis haidai Simba, Simba washampa kila kitu chake, mahitaji yake yote, kasha saini contract na Simba, ana mkataba na klabu ya Simba. Wakati ukifika viongozi watasema. Kwa hiyo hiyo si hatuna wasiwasi nayo, kwa sababu kama ingekuwa hajasaini mikataba yetu hapo kidogo tungekuwa na hofu, lakini Kibu ni binadamu kama binadamu mwingine.